Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Gideon Mbogo. Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai na dhana kwamba anazidai baadhi ya jamii za humu nchini deni la kisiasa. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi, Ruto ameyataja madai hayo ya deni la kisiasa kuwa porojo na kukariri kwamba amejitolea katika kuwahudumia Wakenya. Mwanahabari wetu Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Wakati Rais Uhuru Kenyatta anapoendelea na muhula wake wa pili katika ikulu ya Nairobi, macho ya wengi sasa yameelekezwa kwa mtu anayedhaniwa kuwa ndiye mrithi wa kiti hicho. Ingawa dalili za awali zilionyesha kwamba naibu wa rais William Ruto alikuwa katika nafasi bora ya kumrithi Uhuru Kenyatta, mkondo wa siasa za urithi unaonekana kubadilika.
Kila mtu ako uwanjani. Weta ako uwanjani, Mheshimiwa Ruto ako uwanjani, sijui nani ako uwanjani. Nimeona wengine juzi na Peter Kenneth, kuna wengine Raila hatujui kama amestaafu au anataka kutafuta njia ya kurudi.
Mtazamo wengi ulikuwa kwamba Bwana William Ruto angepata uungwaji mkono wa moja kwa moja kutoka kwa jamii ya Wagikuyu kutokana na juhudi alizozifanya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017. Na labda baada ya kuona dau la Jubilee linapigwa kwa mawimbi, sasa Ruto anakanusha dhana kwamba wapo walio na deni lake la siasa.
And while speaking about debt, I know there's been debate about who owes who what in the public domain. No person, no community, no section of Kenya owes anybody, including myself, anything.
Amesisitiza kuwa hata kama deni lipo, sio la siasa.
And the only other debt that we have is those of us who've been elected. We have the debt of ensuring that our commitments are fulfilled for the transformation of our country.
Baadhi ya wanasiasa hasa wanaomuunga mkono Bwana Ruto wanahisi salamu za uwiano baina ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta zimevuruga mipango yake ya kuchukua madaraka mwaka 2022.
Kumbe mimi ndio nilikuwa naamini mambo ya Kanani peke yake. Raila hakuwa anaamini Kanani, nikaona hako Harambee House, kumbe hii ndio Kanani Uhuru Raila alikuwa anatuambia. Uongo ya wanasiasa tuwache, tujenge Kenya.
Tangu Rais Uhuru Kenyatta alipochaguliwa kwa muhula wa pili, mtazamo wengi ulikuwa kwamba wafuasi wake wangelipa deni lililotokana na juhudi za naibu wake kuhakikisha kuwa anachukua hatamu za uongozi. Lakini sasa baada ya kauli ya Ruto kwamba hana madai kwa yeyote kuhusu mustakabali wake wa siasa, kauli inayoonekana kuwalenga wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya, kuna uwezekano sasa siasa za urithi zitachukua mkondo mpya. Shadrack Miti.